Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tumekuja na mada kama kichwa cha habari kinavyoeleza hapo juu. Kama unamwamini Mungu, sikiliza video hii mpaka mwisho. Kama unamwamini Mungu, basi sikiliza video hii mpaka mwisho, ili kuna faida hii ndogo sana ambayo ndugu yangu uende na wewe kuipata na uende kuitumia, na insha Allah itakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Mara nyingi katika hizi darasa ambazo tunazileta humu, Uislamu usipende kupuuza. Unajua tatizo kubwa la watu wengi sana huwa tunapuuza sana. Yaani mtu akiambiwa jambo huwa baada ya kuliangalia ile uzito wake, baada ya kuliangalia lina faida gani, mwingine anakimbilia kupuuza. Lakini hivi tunavyoviongea ndugu yangu, kwa wale ambao wanaifuatilia na wakavifanyia kazi, basi kuna faida kubwa sana ambayo kwamba wanaipata. Sasa leo ni waombe inshallah, angalia kama unamwamini Mungu basi tazama, usikiliza video hii mpaka mwisho. Na hapa kabla sijaingia katika kile ambacho nakusudia kukizungumza, kuna baadhi ya watu wengi wanapiga simu, wanatuma message kutaka nambari yangu ya simu, labda wana maswali binafsi, wana mambo binafsi na bahati mbaya wengi sana hizi video wasikilizi mpaka mwisho. Japokuwa siku hizi najitahidi sana kupunguza dakika ili watu wapate kusikiliza mpaka mwisho. Najua wengi video ikiwa ndefu naogopa kutumia MB nyingi. Ndio maana video zangu zinakuwa dakika 8, dakika 9, zimezidi sana dakika 10. Sikiliza mpaka mwisho, kuna faida nyingi unaenda kuipata mpaka mwishoni. Lakini leo nataka nitoe nambari yangu ya simu mapema ili wale ambao wanaulizia namba ya simu waweze kuipata. Nambari ya simu ni 0793 052 052. Hiyo ni namba ya Vodacom. Lakini vile vile ni washukuru wale ambao wanaangalia video zetu kisha wakalike. Watu hawa mara nyingi wanawapenda sana, kwa sababu ukiona mtu anaangalia video hizi anasikiza darasa zako afa akalike, maana yake anapenda kile ambacho wewe unazungumza. Ndio maana mara nyingi watu hawa ninapotoa darasa zangu mwishoni, mara nyingi wanawafanyia dua. Mwenyezi Mungu awafanyie sahali katika mambo yao, awatimizie yale ambayo kwamba wanahitaji, na kila panapogumu basi Mwenyezi Mungu kwao alifanye kuwa lepesi kwa wale wanaolike darasa zetu hizi mbalimbali ambazo kwamba tunazitoa katika vipindi vyetu. Leo kichwa cha habari kinasema kama unamwamini Mungu, tazama video hii mpaka mwisho. Leo nina mambo takriban matatu tu kuja kuyaeleza kwa nini nimesema kama unamwamini Mungu tazama video hii mpaka mwisho. Kwa nini nimesema hivyo? Hapo ndo nisikize kwa makini sana. Jambo hili kama una imani ya Mungu wala usilifuatilie wala usisikilize, kwa sababu halitakusaidia. Jambo la mwanzo kabisa, kila mmoja anayejua hapa Suratul Fatiha, bi maana alhamdu, ni sura ambayo hata yule ambaye hajasoma madrasa, wengi tunaifahamu sura hii. Tukienda katika mahitima, katika mashughuli mbalimbali inasomwa sana hii sura Al-Fatiha, kila mmoja anayesoma hii alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa leo nataka nikufahamishe kitu kimoja. Suratul Fatiha hii unayoiona, kama utaisoma mara 313, narejea, kama utaisoma mara 313, wallahi kama unakwenda kuomba kazi sehemu unapata. Kama kuna kitu unakihitaji kwa mtu, unakwenda kutaka msaada kwa mtu unapata. Kama kuna jambo unalifuatilia kwa mtu, jambo hilo ukaanza kusoma sura hizi unapata. Lakini haya hayawezi kuwa, lazima mtu mwenye imani, mwenye takwa, yule ambaye anajua kweli hii ninafanya, Mwenyezi Mungu atanipa, ndo anapata. Sheikh, kama hauamini huwezi kupata hata siku moja. Narudia, ukisoma Suratul Fatiha kwa nia mara 313 na ukalikusudia jambo fulani, ukakusudia haja fulani, Mwenyezi Mungu anakupa jambo hilo. Kwa mfano, labda mimi nina tatizo hapa nilipo, labda ninakwenda sehemu ama katika ofisi fulani kuhitaji msaada fulani au kuhitaji kitu fulani, basi nikiisoma hii Suratul Fatiha mara 313, wallahi kule ninakokwenda jambo langu litafaulu na jambo langu litafanikiwa biidhnillahi taala. Hiyo ni Suratul Fatiha. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, kuna majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majina haya ukiyasoma baada ya swala ya Ijumaa, ukienda nayo mpaka baada mpaka alasiri, wallahi ladhimu, haipiti siku hiyo, haipiti siku hiyo Ijumaa, Mwenyezi Mungu atakupa riziki kwa njia ambayo mwenyewe wala hutegemei. Majina haya ni yepi? Majina haya ni Ya Razaq, Ya Latif, Ya Razaq, Ya Latif.
Majina haya nenda kayasome mara 313. Narudia, kayasome majina haya mara 313 biidhnillahi taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafungua na atakufanyia sahali katika haja zako na katika mambo yako biidhnillahi taala. Hili ni jambo la tatu ambalo kwamba la pili ambalo kwamba leo ninakwenda kukueleza. Ndio maana nikasema kama unamwamini Mungu basi tazama video hii mpaka mwisho, kwa maana mtu kama hana imani na Mungu, haya ninayozungumza hapa hayawezi kumsaidia wala hayawezi kumfaa. Kwa hiyo nakupa hii faida ikamate na nenda kaifanye kazi, utakwenda kuona faida yake baada ya kuangalia video yetu hii. Hii ni faida ngapi? Faida ya pili. Faida ya tatu hii inakwenda kwa wanafunzi, inakwenda kwa wanafunzi. Mwanafunzi anapoingia darasani alafu akasoma aya 5 katika surati al-Qamar, surati al-Alaq kama sikosei, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akasoma ile aya 5 inayosema alladhi allama bil qalam allama al-insana, aya yenyewe ni allama al-insana ma lam ya'lam. Hii aya akaisoma mara 99 wakati anaingia darasani. Somo lolote litakalofundishwa darasani, shekhe, wewe kama maji ya kunywa, chochote mwalimu atakachokifundisha darasani, basi inakuwa rahisi na haraka wewe kukihifadhi katika kichwa chako. Kwa mwanafunzi ambaye atakayeingia darasani, kipindi anaingia darasani akasoma aya hii mara 99, akasoma mara 99, basi lolote lile mwalimu analosomesha kijana huyu atalihifadhi na ataliweka katika kichwa chake na atakuwa mwepesi kulielewa anapoingia darasani na akasoma aya hii mara 99. Aya inasema allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam ya'lam. Kwa hiyo utasoma hii allama al-insana ma lam ya'lam, allama al-insana ma lam mpaka mara 99, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya aya hiyo. Insha Allah, kwa leo tuishi hapa. Niwaombe ndugu zangu Waislamu wale ambao wanapita katika darasa zetu hizi bado hawaja subscribe, basi wa subscribe. Kadhalika vile vile tusiache kucomment ama tusiache kulike darasa zetu hizi inshallah, na niwasomee alam nashrah moja wale ambao wana like darasa zetu, kwa sababu hawa wanafuatilia na wanapenda hizi darasa zetu inshallah. Mwenyezi Mungu nao awafungulie mambo yao. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Allah wafungulie, Allah wafanyie kila sahali katika jambo ambalo kwamba wao wanalihitaji biidhnillahi taala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tunaishia hapa, tukutane katika kipindi kijacho na katika darasa lijalo la adhkar na dua pamoja na vipindi mbalimbali katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.